Hello guys, jamani karibuni tena leo kwa siku nyingine wapenzi. Leo tutajifunza jinsi ya kushona kofia. Hii ni aina ya kofia dreads, ni ya mtoto. Nadhani wapenzi mnaona vizuri dread yetu hii jamani, special for watoto wa kike. Sawa. Sasa naomba niwaelekeze jinsi ya kutengeneza kofia kama hii. Kwanza kwa mimi hapa jinsi ninavyotengeneza, natumia stuli hii, nadhani wote mnaiona. Hii stuli nimetengeneza vimsumari, ni ya kamba yangu hii, nimeweka hapa, nachukua uzi wangu. Jinsi ya kutengeneza hii kofia, yaani wewe the way mwenyewe utakavyopenda, sawa? Naomba nionyeshe mfano hapa ili tuelewane vizuri. Hii dread jinsi ya kutengeneza, unaweza ukatumia uzi tatu, unaweza ukatumia uzi mbili, unaweza ukatumia uzi tano na kuendelea, sawa? Mimi sasa hapa naonyesha mfano. Sasa we mwenyewe utaangalia unavyopenda katika nafsi yako. Kama hizi ni uzi tatu, nikisema uzi tatu kama hizi ni vipande vya uzi, na jinsi ya kufikia urefu wa design ya uzi the way mwenyewe utakavyoikata kamba yako. Kwa mfano, kama umekata kamba kama hii, hii ukikunja katikati dread yako inaishia hapa. Kwa hiyo ukalijua dread yako inakuwa ni nini? Ni fupi. Nyingine hii kamba nyingine, umeona huu urefu nilioukata ni tofauti na wa kwanza. Ina maana kama nikikunja nikisokota dread yangu, ina maana itakuwa na urefu huu, kwa hiyo itakuwa ni ndefu. Na hii pia ni kafupi, nikikakunja kwa mfano tunasokota dread yangu inakuwa kama hivi. Kwa mpaka dread mpaka itimie dread kama dread, na hisi itakuwa kwenye hapa, kwa hiyo inakuwa nini? Ni fupi. Sasa naomba niwaonyeshe jinsi ya kusokota. Nimewaambia kwamba katika kusokota unaweza ukatumia kamba tatu, kamba mbili, kamba nne mpaka tano, sawa? Baada ya kufunga uzi wangu huu katika hivi msumari, na hizi hapa ni kamba zangu ambazo nimeziweka kisha nikazikunja. Naomba nionyeshe idadi ya kamba. 1, 2, 3, 4, 5. Hizi ni kamba tano. Nasokota dread yangu. Nachukua upande naingiza kwanza hapa kama mnavyoona, ina maana nimeingiza katika nini? Katika hii kamba ambayo nimeifunga. Nachukua upande wa kulia naleta kushoto. Nachukua kulia naleta kushoto. Na hii inayokuja kushoto naipitisha kwa chini. Hivyo hivyo nafanya hivi. Jamani, mmeona wapenzi? Kama mwelewi pia ni vizuri zaidi tukatafutana hata kwa namba za simu kibiashara zaidi tunasema. Sawa, hii ndo dread jinsi inavyosokotwa. Sawa wapenzi, mmeona kitu iko kinakuja, mmekiona? Nachukua tu kulia naita kushoto, ya kushoto naipenyeza kwa chini inarudia kulia. Nachukua kulia naita kushoto, kushoto hivyo hivyo mpaka dread yangu inakuja, yani dread inakuja yenyewe yenyewe, hailazimishwi, haivutwi mama wala haibembelezwi, inakuja yenyewe kitu iko. Nadhani mnaona vizuri tu. Sawa, hii ndio dread. Mwisho kabisa unapofika, kwa mfano labda hapa mimi nimependa ndo pawe mwisho, nafunga sasa. Nachukua uzi wangu mmoja natoa. Nikishatoa then nafanyeje? Nafunga wapenzi. Jamani, nafunga ili isifunguke. Ndio nafunga hapa. Navuta. Hapa nimefunga. Kwa hiyo naweza nikachukua mkasi wangu nikakata, nikapachomea, nikachukua kaulembo kangu. Kuna viurembo waga vya kubandika hivi vya rangi ya silver, vya rangi kama ya dhahabu, unabandika tayari. Baada ya hapa sasa nachukua kofia yangu. Kofia the way unavyotaka. Kuna wengine wanachukua kofia kama hizi, nadhani unaona. Kofia kama hizi, sawa? Ehe. Kofia, sindano na uzi kama huu ama kama huu, lakini uwe mweusi. Unatunga kama unavyoshona nguo vile nyumbani ikichanika, ndio unavyoshona hii kofia jamani. Mmeona huu uzi wapenzi? Niwaonyeshe kabisa. Umeona uzi? Uzi huu hapa, huu mweusi ndio ninauzungumzia. Unashona kofia yako, unakata huku chini, unachomea kama unaweka urembo, tayari inakuwa ni special kwa mtoto. Mtoto ana damshi yani. So kila siku una damshi damshi tu wewe mama. Mtoto ana damshi anapendeza vizuri. Asanteni sana wapenzi watazamaji. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Karibuni tena katika Mainda African Beauty. Msisahau kusubscribe. Kibiashara zaidi nitafute kwa namba 0652 077 028. Bye.